Kama unavyoelewa, wajibu wetu wa idara za serikali kwenye maeneo ya mipaka ni kuhakikisha kwamba vitu na watu wanapita kwa urahisi, kodi zinakusanywa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwa kuboresha huduma kwa wateja kwenye mipaka yetu, kwanza tutaimarisha mfumo wa upitaji wa mizigo kwenye boda na abiria, na kwa njia hiyo tutaimarisha biashara kati ya Tanzania na Kenya, na kwa namna hiyo tutachangia vile vile kuongeza pato la nchi na kuongeza uwekezaji katika nchi yetu ambao tunahitaji sana, hasa katika awamu hii ambayo tumepania kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kiuchumi ili kuweza kubadili maisha ya Watanzania walio wengi. Jambo moja kubwa tuliloona hapa ambalo tutalifanyia kazi ni kwamba tumeona mfumo wetu wa TANCIS haongei na mfumo wa ukusanyaji kodi au wa kufacilitate trade upande wa Kenya. Kwa hiyo tunataka kuunganisha hii mifumo iongee ili kurahisisha mizigo inayopita kwenye boda. Otherwise mpaka sasa hivi utendaji kazi ni mzuri pamoja na changamoto kidogo, lakini tunadhani tukiweza kuunganisha mifumo yetu ya kutoa huduma kwa wateja, ninavyoongelea mifumo iliyoko Kenya na Tanzania ikaongea, tutafanya vizuri zaidi kuliko tunavyofanya. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tumeona na tunaenda kuyafanyia kazi. Lazima mifumo yetu ya kompyuta kati ya Kenya Revenue Authority na Tanzania Revenue Authority iongee ili kuweza kurahisisha huduma kwa wateja na kuongeza ufanisi wa biashara kati ya nchi hizi mbili ambazo ni marafiki.
Tumekuja kutembelea kanda hii ya kaskazini, mikoa ya kaskazini ambayo kama mnavyofahamu ina mipaka. Mikoa karibu yote inapakana na jirani zetu wa Kenya. Kwa hiyo kuna mipaka mingi, lakini tumekuja kutembelea, kuangalia na kukagua utendaji wa kazi wa TRA katika mikoa hii, lakini pia kuangalia hivi vituo vya mpakani, kuangalia changamoto, kuangalia mapungufu ili tuweze kuyaboresha, lakini pia kusisitiza uwajibikaji, kusisitiza uadilifu katika utendaji wa kazi. Kama tunavyofahamu kwamba nchi hii inapanuka kila siku, nchi hii shughuli zinaongezeka na maisha ya watu yanahitaji yawe bora zaidi. Kwa hiyo taasisi za umma na hasa taasisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni lazima tuhakikishe kwamba inakuwa na ufanisi katika utendaji wake wa kazi. Moja, tuweze kuongeza mapato ya serikali, lakini vile vile tuweze kuhudumia wananchi na watu wote ambao wanafanya biashara waweze kupanua shughuli zao za kibiashara kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tumefika hapa Holili kama ambavyo tumepita pia katika vituo vingine, tumesongea na wafanyakazi, tumekagua, tumeona mapungufu yaliyopo, tumeona uimara uliopo, kwamba uimara tutaendelea kuimarisha, lakini pia mapungufu tunayafanyia kazi, lakini pia kuwashauri wafanyakazi waweze kufanya kazi na kutoa huduma zilizo bora zaidi kwa jamii wanayoihudumia. Na kama nilivyowaambia kwamba tunatembelea mikoa hii, tutapata pia nafasi za kuongea na wafanyabiashara.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.